Siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na nyimbo za kiserikali.
Ndio.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Kwanza wewe ni mzuri, hongera.
Ah, nashukuru, asante. Ah, unajua uzuri ni kutokana na mtu, yani mtu vile amekuona, ya haimaanishi kwamba kila mtu atakuona we ni mzuri. Ehe, na uzuri mi naamini sana upo katika tabia, sio tu kumuona mtu. Yes, unaweza ukamuona mtu lakini tabia yake ikawa haitakuridhisha na hutaweza kuendelea kukaa naye.
Vijana 2000 Gen Z wanasema sasa hivi hawasikizi maneno ya wahenga.
Ndio.
Wanajali kwamba uzuri wa mtu ni sura, sio tabia, kwa sababu tabia ina tabia ya kubadilika kama jina lake lenyewe.
Ah, lakini pia tabia mi naamini pia inatokana na malezi, vile mtu amelelewa ndivyo tabia itakavyojieleza. Lakini pia tabia inaweza pia ikatokana pia na makundi. Umeandamana na kina nani. Kwa hiyo hata kama ulilelewa vizuri lakini ukajikuta umeingia katika makundi ya watu fulani fulani, basi tabia pia inaweza ikabadilika.
Unahisi wewe una tabia nzuri?
Ninaamini katika 100% basi 70 ninayo.
Kwa nini iwe 70?
Kwa sababu unajua makuzi ambayo nimelelewa kutoka kwenye familia yetu ni makuzi ambayo ni mazuri sana.
Okay, kwa watu ambao hawamfahamu Nyamizi, Nyamizi ni nani, anatokea wapi na anaishi wapi?
Ndio. Ninaitwa Nyamizi Kulola. Ni mjukuu wa marehemu Askofu Kulola wa makanisa ya EAGT.
Huyu huyu Kulola tunayemsikia kwenye vyombo vya habari zamani alikuwa akisema fire.
Ehe, huyo huyo. Huyo huyo ambaye hapo nyuma kwa kweli alihubiri Injili na Injili ya kweli.
Wewe kama mjukuu wa mzee Moses Kulola,
Ndio.
ni kitu gani ambacho umejifunza kwa mzee au ni historia gani ambayo umeikuta mpaka sasa inaishi kwenye moyo wako?
Kwa babu yangu mimi historia ambayo nimejifunza kwake ni kuhubiri Injili bila aibu, bila kuogopa, bila kujali. Babu yangu alihubiri Injili hata kama kuwe kuna fedha ama hakuna, yeye alihubiri. Kwa hiyo hakuweka pesa mbele. Although pesa pia ndo jibu, yani hata Biblia inasema fedha ndo jawabu la kila kitu. Lakini yeye fedha pia aliweka kama kitu ambacho tu ni cha kumsaidia, lakini sio kwamba sasa ameweka mbele. Kwa hiyo mimi kwa babu yangu najifunza kwamba pia alipenda Injili. Sasa Injili mimi naye nafanya Injili kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Na huduma yako ya uimbaji ulianza mwaka gani?
Ah, mimi huduma ya uimbaji nimeanza toka nikiwa mdogo. Ehe, toka nikiwa mdogo nimekuwa mimi naimba. Sasa naimba huku na huku, naimba kwenye kwaya tofauti tofauti. Ehe, kwa hiyo nimejikuta tayari najua kuimba, ni kwa sababu tayari ni kitu ambacho nimekijua toka nikiwa mdogo. Yes.
Okay. Sisi kama BUJEPA_MEDIA kukutizama kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kipindi cha mikutano ya kisiasa. Moja ya wimbo wako ni mmoja unasema Mama Samia tunatiki oh, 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 mitano tena kitu kama hicho. Ni kwa nini ulianza kuimba majukwaa ya kisiasa?
Kwanza mimi ni mzalendo. Kwanza ni kujibu kwanza hapo. Mimi ni mzalendo. Na ni mtu ambaye napenda amani sana. Kwa hiyo mimi ninaamini kuna kuchagua. Ehe, ni kama Simba na Yanga. Ehe, yani wewe ukipenda Simba, siwezi nikakulazimisha upende Yanga. Ehe, ndivyo ilivyo hata siasa. Ehe, kwa hiyo siasa ilishaisha na kwa sababu ilishaisha, maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo unaweza ukapenda hiki na mimi nikapenda kingine, lakini bado sisi wote ni Watanzania. Yes. Kwa hiyo kutembea kule ama kupata hiyo fursa pia ilikuwa ni sehemu ya kunijenga, lakini pia nashukuru pia uongozi kwa sababu walifanya hizo jitihada, yes, kwa kupenda ule wimbo ambao pia nilikuwa nimeutengeneza.
Okay. Unaweza ukatuimbia kidogo wimbo wako ambao umekutambulisha kwenye majukwaa ya kisiasa, huo ambao ulikupeleka mpaka Ukerewe, Dodoma, wapi kidogo, ili watizamaji wanapotizama waweze kukusikia kidogo, moja ya kionjo cha wimbo wako.
Okay, mitano tena tunatiki.
Ilikuwa ni kiitikio ambacho ndo kilivuma sana.
Kilichokuingiza mjini.
Yeah.
Ni kipi ambacho kilichokushawishi wewe ukaanza kuimba kwenye majukwaa ya kisiasa?
Siasa ni kama uchaguzi. Siasa ni uchaguzi. Kama vile wewe unapopenda Yanga ama unapopenda Simba. Sasa na mimi siasa nikajikuta na mimi napenda kile ambacho nilikipenda.
Ni kipi ambacho kilichokuvutia ndani yake? Ni kwa nini nimeamua nianze kuimba nyimbo za kisiasa?
Unajua, niseme tu hivi pia. Mimi familia yangu siasa huwa tunapenda. Kwa hiyo na mimi nimekulia nikiona kwamba katika kupenda mapenzi yetu tunapenda hicho chama. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi ukanitoa kwa sababu unajua yani mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa. Kwa hiyo mimi kama mimi hata ukinichukua hapa saizi ukaniweka kwenye siasa, unajua ninaweza nikaeleza vizuri tu. Ehe, kwa hiyo mimi siasa pia ninapenda.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mimi ni mwanasiasa pia.
Kwenye kampeni zako za mwaka 2025 ni kitu gani ambacho wewe umejifunza kutokana na uimbaji wako sasa?
Unajua mimi niseme ukweli, kwanza nimejifunza mambo mengi. Unajua ukitembea huku na huku unajifunza vitu vingi. Lakini pia mimi nimejifunza sana ujasiri. Hicho kitu nimejifunza sana kwa sababu pale unasimama kwenye maelfu na maelfu ya watu. Yaani ujasiri, kuongea kwa kujiamini na kuwa mbunifu. Hicho ndo kitu ambacho nilijifunza, ubunifu. Yes, yani kuwa mtu mbunifu. Yani jana ulivyofanya usifanye na leo. Leo ufanye vingine.
Nyamizi Clora, kwa mara ya kwanza kabisa unapanda jukwaa kuimba mbele ya Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Ilikuwaje?
Unasikia ndio unatetemeka, lakini sio kwamba hivi ni kitu ambacho kina kutoa nje ya reli.
Huwa nasikiaga kwamba kabla hujapanda kwenye majukwaa ya kisiasa, unapotaka kuimba wimbo mbele ya rais, lazima kwanza watu wa itifaki wakukague, wausikilize wimbo wako kama una maana.
ndio, Ndio.
Je, ni kweli walifanya hivyo?
Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Uweze hata ukauchukua wimbo eti ukaanza kuimba kama wao hawajausikiliza. Ehe, moja. Lakini mbili, pia hata kabla mimi sijaweka hata wimbo wenyewe mtandaoni, lazima kwanza viongozi wale wausikilize. Na kama wameupenda basi ndo watakupa kwamba we unaweza ukaendelea sasa.
Kwamba tunakuruhusu kupandisha wimbo.
Ehe. Lakini sio kwamba tu mradi umeimbaimba, na kama umeimbaimba basi nafikiri utaishia tu hivyo hivyo, lakini kama unataka ufike mahali lazima pia uwatafute wale, maana wale ndio viongozi.
Una malengo yapi haswa kwenye kazi yako hii ya mziki?
Mimi malengo yangu ni kufika mbali sana kimziki, tena hasa kiinjili, lakini pia na kuijenga nchi yetu.
Umesema kwamba kuna wimbo ambao umeutoa wa kizalendo, tunaomba basi uimbiepo kidogo huo.
Okay. Tanzania ina rasilimali, Tanzania ni ya kusifiwa, utulivu pia mshikamano, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Wanawake pia wachapa kazi, wanaume tena wapambanaji, uchumi bora tena umeinuka, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania, nchi nzuri, Tanzania, inapendeza, Tanzania, ninatamba, Tanzania, hey! Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Kumbe bana sio uvivu wa kulima bana, hongera sana. Sauti ipo.
Asante, asante.
Nimeisikia ile sauti yako ya bezi kwa sababu ile ya mwisho mwisho niliwahi kuona clip ya babu yako akifanya hiyo. Hapo sasa anaombea mapepo. Ni kitu gani ambacho wewe hupendi kwa waimbaji wenzio wa nyimbo za Injili na za kiserikali ambacho ungependa kuwashauri?
Sipendi majivuno. Yaani mtu anahisi kama kwa sababu ana jina sasa anajikuta tu ameshakuwa na kiburi hivyo, lakini Mi natamani sana hata mimi nikifika mahali napopataka nikahisi kwamba nimefika, Mungu anifinyange, yani anitengeneze nisijikute nikaanza kuwa na majivuno ama nikawa na kiburi cha kusahau mahali umetoka, ama ukajikuta tu yani ni mtu ambaye unaongea tofauti sana, jamii ikaanza kukushangaa vile kwamba huyu mtu mbona juzi tu alikuwa hivi, saizi mbona anaongea hivi. Kwa hiyo nafikiri sana kitu ambacho pia nimekuwa tu naona sana ni hiyo majivuno. Lakini mi naweza nikasema pia kwa wasanii ambao pia mi nimetembea nao, unapata kweli kuna wale ambao kabisa hata Mungu hamjui, lakini hawana majivuno na ana jina kubwa kabisa. Tena unapata ni wanyenyekevu kabisa. Lakini kuna baadhi unaweza pata kabisa hawa watu wa gospel kabisa. Yaani unapata ni anamjua Mungu, lakini unaweza ukamnyanyulia hivi simu, vile atakavyokujibu ni tofauti sana na hata yule ambaye amjui Mungu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi ninamuomba Mungu kwamba nisiwe na majivuno, nisiwe na kiburi. Yes.
Kwani wewe huna majivuno?
Mimi kama kwa asilimia zangu za kibinadamu huwa najitahidi sana.
Unajiaminije wakati unavyoishi watu ndivyo wanaona?
Ni kweli. Unajua pia kibinadamu wewe unaweza ukajiona kamili, lakini wale ndio watakao he.
Mwingine anakuona kitofauti.
Sasa kwa wale ambao unapata wanakuja wanakwambia ama wanaambia ndugu zako kwamba lakini yule ndugu yenu hivi na hivi. Kwa hiyo unapata information kutokea kwa watu kwamba wanakwambiaga hivi na hivi, wanasema kwa kweli huko hivi na hivi. Lakini pia kwa mimi sasa pia ambaye ninajifahamu kwa asilimia fulani najitahidi sana hicho kitu kwamba nisiwe mtu ambaye nikajikuta na majivuno.
Baada ya miaka 3 mziki wako unauona wapi?
Mbali sana. Mbali sana kwa sababu nimeamua. Nimeamua na ninamweka Mungu mbele. Na nimeamua, unajua kila kitu hata kama unamweka Mungu mbele, lakini kama hujaamua wewe kama mwanadamu, sasa Mungu atabariki vipi kazi yako? Lazima wewe unaanza kwenye pointi, alafu sasa Mungu naye anabariki kile kitu unachokifanya. Ehe, kwa hiyo mimi naamini hata sio miaka 3, mimi naamini hata mwaka tu nitakuwa mbali sana.
Ushirikiano wako wewe na wasanii wenzio wa mkoa huu wa Mwanza upoje?
Kwa ushirikiano bado kwa sababu Mwanza yetu imekuwa haiwaleti sana wasanii pamoja. Kwa hiyo sasa kujikuta unafahamiana na wenzako pia ni mtihani. Kwa mimi niseme tu ukweli, bado sijafahamu wenzangu kabisa, ingawa ninafahamu mmoja mmoja, lakini kufahamiana kabisa kama udugu wa umoja wa kiwasanii wa Mwanza bado. Ya, bado.
Unahisi chanzo kinachosababisha wasanii wa mkoa wa Mwanza kutokufahamiana au kutokujuana, sababu kubwa ni nini?
Unajua mimi nimewakuta, yani ndo nimeamka tu saa hizi muda ambao sio mrefu sana. Lakini lazima ukishaingia sasa ndo unajua kwamba kumbe wasanii ilikuwa hivi na hivi. Lakini na navyosikia sasa hapo nyuma walikuwa wanashikana sana, lakini nafikiri kulitokea labda kuna sababu ambazo hazikuwahi kuwaleta tena pamoja, ndo ikawa sasa kila mtu nafikiri anaimba kwa mmoja mmoja kivyake vyake. Kwa hiyo hivyo, kwa sababu sasa hatujakuwa tunakutana, sasa ni hivyo.
Unahisi vyombo vya habari vina mchango gani kwa msanii?
Tena vina mchango mkubwa sana vyombo vya habari, kwa sababu vinatusaidia kufikisha taarifa zetu kwa wananchi, na vinasaidia sana pia kukueleza kwamba una malengo gani, una fikra gani, unataka kufanya nini. Ehe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema wanahabari wako vizuri.
Watanzania wamesema hivi, hawatawasapoti kabisa mziki wenu.
Ndio. Ni sawa, mimi
Kifanyike kitu gani ili Watanzania waweze kuwasapoti mziki wenu?
Bwana, mimi naamini tu watasapoti tu. Mradi wewe msanii kama msanii, fanya tu kitu kizuri. Ukitoa kitu kizuri, watasapoti tu.
Si wamesema hampo pamoja nao?
Sasa nikuulize mfano, kuna vibe limetokea la shughuli, sherehe ama nini, linapigwa hapo nyimbo nzuri. Kwani utasimama ukacheza?
Hiyo ndiyo support.
Tayari kitendo cha kucheza na utasema huu nyimbo nzuri, hata kama umjui huyo mtu, utakuwa umeshamsupport. Kwa hiyo support itatokea tu.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinampa shavu kubwa msanii mpaka aweze kuonekana na aanze kuzungumziwa kwenye vinywa vya watu?
Ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari vikiamua kwamba vinakupiga chini, ujue kabisa hauwezi ukaenda mahali.
Lakini vyombo vya habari vikikusupport lazima jambo lako lifike tu.
Haya, vyombo vya habari vimekusupport.
Ndio.
Ila sasa walaji wenyewe ambao ni wananchi hawakutaki. Je, wewe msanii utafanya nini ili wakutaki?
Nafikiria utafanya kitu ambacho kiko sahihi kwao. Kuwaleta pamoja ni pia hata kujitolea. Unajua ukijitolea ukafanya kama vitu kama charity, mfano unajua kama hata hizi NGOs wasanii wanazikimbia, lakini ukishirikiana nazo ni kitu ambacho kinafanya sana kwamba manake unarudisha kwenye jamii kama shukrani. Ndio unataka wakusupport, lakini ushirikiani na watu kwenye jamii. Mfano kwenda misibani, mfano watu wana jambo lao, mfano kujitolea. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo watu wanaangalia sana kuliko hata sijui wetu wa umesupport CCM, sijui umesupport, siamini kama hivyo vitu. Yaani hizo tu ni comments za kwenye mitandao. Ya, lakini ambazo hata hazisumbui. Ya, hazisumbui kabisa.
Kwa hiyo ina maana hizo comments za wananchi huko mitandaoni wewe hazikusumbui?
Hazisumbui kwangu kwa sababu mi naamini hiyo ni kama Simba na Yanga. Ni kama Simba na Yanga, ni kama vile unavyosema sijui ni Chadema. Haya mfano hata kama hii kichama kikiwa hakipo, ni chama gani ambacho unaamini kwamba kinaweza kikashika nchi?
Mimi sijui.
Ehe, sasa kwa sababu hakijulikani, basi hata kama kikiwa sio hicho, basi ujue kwamba amani lazima pia tuitafute tu.
Okay, ni kitu gani cha kitofauti ambacho wewe kama msanii unachokuja nacho tofauti na wenzako?
Okay, mimi kwa sasa hivi kitu ambacho ninakuja nacho ni kwa ajili ya kuasa amani ya nchi yetu. Tuipende nchi yetu, tuijali nchi yetu. Ukiangalia vijana wengi wa mwaka hii 2000 hawajui Nyerere, hawamfahamu kabisa, ila wamesikia tu hizo stori zake, alifanya hiki, alifanya kile. Lakini waasisi wetu ambao ni mababu zetu ambao ndio hao kina Nyerere walilinda sana amani ya nchi yetu, waliipenda sana nchi yetu. Kwa hiyo na wewe uipende nchi yako. Kwa hiyo mimi nasema tu waipende nchi yako, nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ikijivuruga hakuna mtu atakuja kuitengeneza. Ehe, sasa na usitake mtu akupende na wewe mwenyewe hujipendi. Yaani maana yangu ni kwamba usipotaka nchi yako, yani usipoipenda nchi yako, usitake majirani ndo wakatupenda kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sisi ndo tunaanza kuipenda nchi yetu kwa kuilinda amani.
Ni msanii gani wewe ambaye unamkubali na unamfuatilia nyimbo zake?
Okay, kwenye Injili ama kwenye uzalendo?
Msanii.
Kwenye Injili ama kwenye uzalendo?
Hakuna msanii asiye mzalendo.
Okay, kwenye nyimbo za kizalendo nampenda Mpoto, lakini kwenye gospel huku wasanii ni wengi na nawapenda wote.
Mziki wako unaisapoti nini jamii?
Okay, unaisapoti jamii hasa katika kulinda amani. Kulinda amani. Sasa mziki wangu mimi kama watu ambao ni kawaida watasikiliza sana nyimbo zangu za kizalendo kwa kupenda amani, kwa kuitukuza nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mziki wangu utajikita kwenye hivyo, lakini ukirudi kwenye nyimbo za Injili bado utatia mioyo, bado utakujenga kiroho. Ehe.
Kwa sababu umesema kwamba nyimbo zako zimejikita haswa kwenye funzo zima la kuitunza amani. Unahisi Tanzania hatuna amani?
Tuna amani, lakini kuna tashwishi ya kutaka kuivuruga amani. Yaani kuna namna ambayo inaendelea ambayo inataka kuivuruga amani. Mfano kama hapa tu juzi juzi vile tumepitia ndani ya hizo siku mbili tatu ambazo hazikuwa vizuri sana kwenye mambo yetu ambayo ndani ya nchi yalifanyika. Sasa hiyo ni dalili ya kuivuruga amani.
Unahisi ni nani ambaye anaivuruga amani ya nchi?
Mimi naamini sana, unajua pia vyombo vya habari vinaweza vikatumika kwa namna yoyote kujenga ama kuvuruga, na sio vyombo vya habari vyote.
Ulipovihusisha vyombo vya habari, Unahisi vyombo vya habari ndio vinaivunja amani ya nchi?
Ndio. Hapana. Mimi nataka niseme hivi, kuna vyombo vya habari ambavyo viko kwa ajili ya kuijenga amani, ni kutokana na kitu ambacho anakiweka mtandaoni. Sasa ama sio mtandaoni, ama kwenye TV ama kwenye redio, ni kutokana na kitu ambacho anakiposti. Sasa hicho kitu ndo kinaenda kupelekea uchochezi. Ehe. Sasa aidha kitachochea ama kitavuruga, yani kitajenga, kwa sababu kuchochea kuvuruga amani ama kujenga amani. Ni hivyo tu.
Ushauri wako kwa viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni upi sasa?
Okay, ni kuzingatia tu kwamba wananchi wanataka nini na alafu tufanye kwa uaminifu. Yeah.
Okay. Mtu akihitaji kukupata kupitia mitandao ya kijamii anakupata wapi na wapi na wapi?
Ananipata Facebook, ananipata Instagram pia, TikTok ananipata, lakini pia YouTube kama Nyamizi Kulola. Ile Nyamizi Z ya mwisho auweki I, unaweka tu hivyo Z, yani Z tu hivyo alafu na Kulola. Lakini utapata hapo nyimbo zangu. Kwa hiyo huko kote napatikana kama Facebook Nyamizi Kulola ama Elizabeth Kulola, lakini pia hivyo ukienda Instagram hivyo hivyo Nyamizi Kulola, Nyamizi Kulola kote.
Okay.
Yeah. Na namba yangu ya simu ya mkononi ambayo ni ya kazi za kiofisi ambayo ananipata sifuri.
Wacha we. Ndio.
Ndio, 0694 101 811.
Una kitu gani sasa cha kuambia Ardhi Mtaji ambao ni vijana hawa ambao wameamua kujiajiri na kujikita haswa kwenye sekta ya kuuza viwanja pamoja na kupima viwanja? Na wewe umesema mziki wako ni kama ministry na wao wanafanya huduma kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Ungependa kuambia kitu gani Ardhi Mtaji ambapo sasa mkurugenzi wao ni Bwana Athumani Nasoro?
Ndio. Mimi niseme ukweli pia, kwanza tunashukuru kwa Ardhi Mtaji ambao wanafanya kuendeleza, yani kuonyesha kwamba vijana kwamba pia katika kuwekeza usiwekeze tu kwa kununua magari na nini, lakini ardhi ndo kitu cha thamani katika maisha yetu, kwa sababu ardhi huwa kila siku inapanda thamani, lakini magari na starehe za kawaida ni vitu ambavyo vinapita na gari pia inashuka thamani. Kwa hiyo pia mimi niwashukuru kwa Ardhi kwa sababu wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuwafanya vijana wasipate kukosa kazi, maana pia katika hiyo Ardhi na Mtaji wanatoa ajira, unaona. Kwa hiyo vijana pia hawajakosa ajira, unaona. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwanza.
Ungependa kumwambia kitu gani Nyamizi ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na kiserikali?
Ndio.
Ambaye yeye amesema anajikita haswa kuelimisha jamii pamoja na masuala mazima ya amani.
Ndio. Mimi ningemwambia ajitahidi. Ajitahidi, apambane, maana tasnia ya uimbaji pia sio rahisi. Sasa awakaze buti.
Jambo gani ambalo ungependa kuambia Watanzania?
Ndio.
La mwisho ambalo aidha tungeweza kukuuliza ila hatujakuuliza.
Tanzania ni nchi nzuri sana. Na haijawahi kuwa na mambo kama haya ambayo tunataka kuyafanya. Basi tuilinde amani yetu, tuipende nchi yetu.
Tulikuwa tunazungumza na Nyamizi Kulola ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na za kiserikali. Amekuwa akiimba nyimbo zake kwenye majukwaa ya kisiasa pamoja na ya dini katika mkoa huu wa Mwanza na mikoa mbalimbali ikiwemo Dodoma. Okay, sorry nimesahau kukuuliza swali la muhimu sana. Wewe umesema ni mjukuu wa mzee Kulola. Ni mchungaji yupi ambaye wewe anakukosha kabisa unamkubali?
Jamani, hapo sasa unataka mchungaji. Wachungaji wote ni wazuri, unaona, ni kutokana tu na ujumbe ambao mtu anakuwa ameandaa. Lakini kwanza nampenda pasta wangu ambaye nasali kwake, huyo naomba pia na yeye nimweke hivyo hivyo, lakini pia napenda wote, wote nawapenda jamani, wote.
Kwa Zumaridi, Mwamposa, Mwakasege, unachagua nani?
Ndio. Sasa unajua nini?
Umesema
hao wote unaonitajia wametoka kwenye chimbuko ama uzao wa Moses Kulola. Achana sasa na Zumaridi.
Mwimbaji la siasa, tumalize kipindi. Mimi ni Daniel John, nyuma ya kamera ninaye Zaka za kazi. Sisi kama BUJEPA_MEDIA tunakwambia tumesanuka.